Klabu kutoka Tanzania kuingia nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, ndio Yanga inakuwa ni klabu ya kwanza. Kwa tunaendelea kwa uasisi wa mashindano hayo. Kama klabu bingwa ilivyoanzishwa, muasisi alikuwepo ni Yanga. Shirikisho ilipoanzishwa, muasisi alikuwa ni Yanga. Na klabu bingwa katika nafasi za renki, leo tunaenda nafasi ya 5, muasisi anakuwa ni Yanga. Kwa maana yake naamini ni dua kwa Watanzania wote kwa ujumla, wataiombea klabu hii leo iweze kwenda robo finali.
Kutoka nafasi ya ngapi mpaka?
Kutoka nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika, point 34, ndio nafasi ya 10 point 34. Tukiingia leo maana yake tunaenda kutengeneza point 5, tunapata nafasi, tutakuwa point 39, tunamtoa Wydad Casablanca anashuka chini, Yanga inakuwa nafasi ya 5.
Mnaenda namba ngapi? Sio nafasi, sio ni pointi 31.
Sasa hiyo 31 inawezekana, sikuvunjie heshima, inawezekana bado amfuatilii mpira.
Tumefuatilia sio muda.
Sikiliza, sio muda. Nafasi ya Yanga, si ndio? Ukiingia hatua robo finali kabingwa barani Afrika mwaka huu, coefficient manake ni 3 mara 5.
Ndio. Okay.
Kuna kabingwa unapata point 10 na ngapi?
3 mara 5 15.
15. 10 na kwa wewe unasema 21.
5.
Tafsiri yake maana anasema 31.
31.
31 unaipataje? Kwa hiyo maana yake pointi 15. Mwaka jana Yanga alicheza robo finali. Mwaka jana coefficient yake inakuwa pointi 4. Kwa 4 mara 3 10 na ngapi?
12.
10 na 15 ongeza 12 unapata ngapi?
27.
20
26. 27. 27. 26, 27, 27.
20.
7.
Mwaka juzi Yanga alicheza finali. Unajua kucheza finali kombe la shirikisho unapata pointi ngapi? Waambie unapata pointi 20. Pointi Kule shirikisho ndio coefficient.
20.
Unanielewa? Sasa wewe unasema 31. Chukua hii 15, chukua mwaka jana 15, 30. Ongeza 20 unapata ngapi? 50. Ujiulize kwa nini zimepungua mpaka zinafika 39, kwa sababu mwaka jana au hesabu tena 5, mwaka jana unapunguza na kuwa ni 4. Mwaka juzi unapunguza inakuwa ni ngapi? Ni 3. Na hiyo tushaweka katika takwimu zipo. Yanga anakuwa pointi ngapi? 39. Huku ndugu zetu Madunduka wanakuwa nafasi ya 8 kwa pointi 38.
Kwa hiyo mnakuwa tayari mme?
Sio kwa tayari, yani sisi inahitaji kuomboa dua kwa Watanzania wote, kwa sababu tunaenda kuvunja rekodi ya vilabu vingi barani Afrika. Kwa sababu tukienda kushika nafasi ya 5, haisifii kama Yanga, inasifii kama Tanzania iko nafasi ya 5, klabu ambayo iko nafasi ya 5 kwa ubora. Kwa hiyo ndio maana yake, ndio maana tukasema mwaka huu tunafyeka kichaka. Hiyo tafsiri mkono muelewi. Tulisema tunafyeka nini? Kichaka chao cha kuamini katika ranking na sio kuamini katika mafanikio ya mwisho. Leo tunaenda kufyeka. Hawatazungumza tena kuhusu ranking. Watazungumza tumeenda robo finali 2 mfululizo. Ndio ataenda atakimbilia huko. Lakini sio ranking. Sisi tumecheza finali katika mwaka huu katika karne ya 21 finali. Wao hawajawahi kucheza finali tangu waumbwe kuna tumbo la mama yao. Lakini wao wanajiona wakubwa. Sisi tumecheza robo finali mfululizo. Ndio timu ya kwanza kucheza robo finali mfululizo za kabingwa barani Afrika mwaka 69 na 70. Wao wamekuja juzi hapa 2023 na 24. Miaka 59 ndio wanaenda kabingwa barani Afrika mara mbili mfululizo kucheza robo finali. Wakati Yanga ameshacheza miaka 59 nyuma. Sasa hivyo vichaka ni lazima tuvifyeke. Ndio maana tukasema leo ni muda mwafaka. Tunaenda kwa kuponya makovu ya Watanzania katika mashindano ya kimataifa.
Sasa mwalimu, leo ni mechi ya do or die. Na mechi hii ndio inakwenda kuamua nyinyi kwenda nafasi ya ngapi, ya 5, kama ulivyoongea kwa mujibu wako. Unaona?
So kwa mujibu wangu mimi,
Ndio, si ndio kwa mujibu ambao umetueleza hapa?
kwa mujibu wa kafu, haya sio yangu mimi, kwa kafu, usinipe maneno.
Haya, kwa mujibu wa CAF.
Haya ni kwa mujibu wa kafu, sio yangu mimi.
Ndio.
Yaani kama kuna mtu ambaye anabisha, haje kwa mujibu wa kafu ambao wanavyosema, sio yangu mimi. Sema kwa mujibu wa kafu. Rudia.
Kwa mujibu wa CAF.
Twende.
Sasa nafasi ya Young Africans leo kushinda dhidi ya MC Alger, na leo matokeo mliokuwa nayo ni moja tu, ushindi tu, na ambapo MC Alger ana option mbili, advantage ya kudraw ama kushinda. Pengine mchezo utakuwa namna gani na unaona nafasi yenu nyinyi ya kwenda kufuzu?
Kwanza lazima tuweke sawa. MC Alger mara mwisho wanakuja Benjamin Mkapa 2017. Yanga anashinda bao 1-0. Na kosi ili uweze kuelewa Yanga ndo klabu pekee duniani ambayo ina tabia tofauti na vilabu vingine vyovyote. Yanga inapohitaji jambo lake, inawezekana ukawa hujui, inapohitaji hakuna klabu yoyote duniani, hei zao Barcelona wamepiga juzi Real Madrid bao 5, au klabu yoyote ikija katika ardhi ya Tanzania, Yanga inahitaji jambo lake, hakuna anaweza kumzuia.
Jambo lake.
Ngoja nikupe mfano. Mwaka juzi,
Mwaka juzi.
yes, tarehe 5 Novemba mwaka 2023, kabla ya siku 5 ya game, ilikuwa game siku ya Jumatano, tulisema tuwatangazia kiama Simba Sports Club.
Ndio.
Tukasema kwenye dabi tunakuja kukupiga mkono bao 5. Simba kupiga bao 5.
Alipigwa.
Kaangalia hiyo interview tulifanya Wasafi siku 5 kabla tulitangaza iko kiama.
Ndio.
Achana hiyo. Mwaka jana,
Mwaka jana.
wale Seabizadi wale wa Algeria, so walipiga bao 3. So ilikuwa inahitaji sare Benjamin Mkapa au ushindi, si ndio? Tukatangazia kiama. Tukawaambia nyie mnakuja Benjamin Mkapa machinjioni, tunahitaji bao 4. Yanga akupata bao 4.
Alipata.
Eh?
Alipata.
Inawezekana kama umesahau.
Hapana, sijasahau.
Msimu wa mwaka huu baada ya kupoteza ngao ya jamii, tukasema tunahitaji ngao ya jamii katika ardhi ya Tanzania. Tukasema mechi ya fainali Azam tunaenda kumpiga miguu ya meza. Azam akufungwa bao 4.
Alifungwa.
Ali?
Alifungwa.
Tulitangaza kiama baada ya mechi mbili za mwanzo kupoteza. Tukasema hizi mechi tatu ambazo zobaki tunahitaji pointi 9. Akaanza TP Mazembe kapiga bao 3. Uongo kweli? Nyewe wachambuzi na waandishi mkasema Yanga hajawahi kumfunga Ibenge. Uongo kweli? Tukasema hivi, na wewe tulifanya interview,
Anakuja huko na kusikiliza.
nikakwambia Ibenge ana kiburi, ana uwezo huo kumzuia.
Ndio.
Au Al Hilal ya Sudani wako nafasi ya 11 kwa ubora barani Afrika, Yanga wako nafasi ya 10. Unaelewa?
Ndio.
Yanga imecheza ndani ya miaka hii miaka mitano, Yanga imecheza fainali na robo fainali kabingwa barani Afrika. Au Al Hilal ya Sudani tangu 2015 hawajawahi kucheza robo fainali. Sikukwambia?
Ni kweli.
Nikakwambia Yanga anataja jambo lake Mauritania. Ibenge anakufa, Ibenge akufa.
Alikufa.
Ame?
Alikufa.
Kwa Yanga inapotangaza kiama, hakuna klabu yoyote duniani ambayo inaweza kumzuia Yanga. Kwa mifano hiyo tosha nakwambia MC Alger anakuja Benjamin Mkapa saa 10 jioni.
Ndio.
Mechi hii hatuhitaji vitu vingi. Bao 1-0 Yanga anaenda robo finali.
Finali.
2-0 Yanga anaenda, 3-0 Yanga anaenda, 4 Yanga anaenda.
Robo finali. Robo finali.
Mwaka jana tuhitaji bao 4 tukapata. Sembuseu Kiande huyu yuko nafasi ya 21 barani Afrika kwa ubora, ana point 13.
Ndio.
Maisha yake kacheza robo finali 2. Yanga cheza finali na robo finali, imecheza na nusu finali. Ulinganisha na hii timu. Nani mkubwa?
Kubwa Yanga. Sawa mwalimu.
Nani? Sikiliza, sio mkubwa Yanga. Yaani nimekwambia Yanga inapohitaji jambo lake.
Ndio. Sawa.
Msimu uliopita National hapa amekuja Benjamin Mkapa.
Ndio.
Msimu uliopita National afungwa bao 1 tu bila. Uongo kweli? Katika mechi zake zote 12 alizocheza kwenye CAF Champions League, alifungwa bao hili. Kafungwa na nani? Yaani mtu nafasi ya kwanza anafungwa na Yanga. Wewe nafasi ya 23 na kiburi gani cha kumzuia Yanga? Ni nani ambaye amemzuia? Huyo nafasi ya 6 ya 7 huyo. Si umepiga mara 4 mfululizo si? Ni nani anazuia? Mameo ni nafasi ya 4 kwa ubora, anaomba mpira uishe, anafungwa nyumbani kwake. Ni nani anaweza kuzuia? Yaani nafasi ya 23 tuzuie sisi. Wewe mwenda azimu nini?
Sawa mwalimu. Sasa mwalimu, swali langu linakuja hapa. Nilikuwa na deni na watazamaji. Tulipiga calculator, no.
Sasa sikiliza, sikia,
Usinikimbie. Ulisema kwamba
kosi. Unajua kitu kimoja. Usipende kuchanganya baga. Sikia.
Tumemaliza.
Usipende kuchanganya pilau au baga na makande yako. Leo tunazungumza baga. Leo tunazungumza mechi moja tu ya CAF Champions League, kabingwa barani Afrika.
Ndio.
Hivyo vipolo vyako vitunze. Njoo Jumatatu asubuhi, sikukimbii.
Unanikimbia. Mimi watazamaji wana deni na mimi.
Sikiliza deni lako, umesikia?
Bwana nijibu.
Sikiliza hilo deni lako, njoo Jumatatu asubuhi makumbusho. Leo tunazungumza ni kabingwa barani Afrika. Sisi tulimwahidi Dr. Mama Samia kabla hujaondoka madarakani ndio iwe klabu ya kwanza kuletea nini? Kombe. Huu mwaka 2020 ngapi? 25. Mwaka uchaguzi. Kabla hajaondoka sisi Yanga tuna deni hilo kuleta kuna CAF Champions League. Tuzungumze mambo makubwa. Usizungumze mambo ya kitoto, mambo ya nasari. Hayo utazungumza.
Ulizungumza wewe lakini ulizungumza mwenyewe.
Tazungumza Jumatatu, tuzungumze CAF Champions League.
Lakini wamefuzu tayari.
Nakushukuru sana.
Shukrani, shukrani.
Asante.
Wameshafuzu.